Njoo. Nakupigia ngoja. Njoo. Nakupigia ngoja. Shwari. Na mimi mdogo wangu. Unaitwa nani?
Lo.
Gibron, una miaka mingapi?
16.
Biashara ni ya kwako. Kwa hiyo hizi alizeti tunatengeneza mwenyewe. Unajumlia ngapi alizeti?
Soweto.
Kawaida ukipambana hapo unapata shilingi ngapi kwa siku?
15, 20, hata 30,000, 35.
Kwa hiyo ni mtaji wako. Una wazazi?
Amina.
Wanapiga shughuli gani?
Mama ni mama nyumbani, ila baba anafanyaga kazi ya ujenzi.
Kwa nini ulifikiria kufanya biashara hapo bado ni mdogo sana?
Maisha tu, kutokana na maisha.
Una ndoto kubwa sana. Unasoma?
Somi.
Umeanza kufanya hii biashara muda gani?
Ni mwaka hii.
Una mwaka. Umeanza kufanya biashara, nini cha maana ambacho umekifanya?
Nikumsomesha tu dogo janja wangu.
Kwa hiyo unasomesha?
Namsomesha mdogo wangu aache shule kama mimi.
Wewe uliacha shule. Natamani sana kukutana na vijana kama hawa hapa. Sasa kijana kama huyo hapa anasomesha. Umeelewa? Njoo. Anasomesha huyu, anasomesha. Anaingia mtaani anapambana hapa alipo na miaka 16. Wewe mwenzangu na mimi umelala. Sasa mdogo wangu nisikilize. Kwa leo umekutana na mimi, natamani sana vijana ambao wanapambana. Sasa vyote hivi shilingi ngapi?
35.
35. Una simu wapi? Yaani mpaka simu unayo. Miaka 16. Familia. Wadogo mbona umenifurahisha sana.
Sawa.
Chukua namba yangu, unanielewa? Nimesema 35. Kwa leo ukatambe ukasumbue. Alafu chukua namba ya simu.
Sawa.
Kama kuna shida, pigie simu. Unakaa wapi?
Aiku.
Una geto lako.
Nakaa na blaza.
Unakaa na bigi. Namba hii mdogo wangu.
Haya.
Iseme.
Sawa.
Sasa hizi ndo kaka yako. Bana, huyu bado ni mdogo sana. Lakini angalia mapambano yake. Unanikumbusha mbali sana kipindi mimi mdogo nilikuwa najiongeza kama unavyojiongeza wewe. Kwa hiyo pambana.
Haya.
Sawa?
Haya, asante.
Wasalimie.